Mara hii ni Bwana anaongea katika sauti ya utulivu, nayo inasema unafanya nini hapa Eliya? Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Okay. Sasa unisikilize kwa makini. Ninachotaka ujifunze hapa ni nguvu ya sauti ya Mungu. Nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mwelekeo mpya au mwongozo mpya, new direction. Nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mwongozo mpya. Naomba unisikilize kwa kifupi, unisikilize vizuri, itakusaidia. Nguvu ya sauti ya Mungu katika kukuletea mwongozo mpya. Sauti ya Mungu tunaozungumza hapa ni sauti ya Roho Mtakatifu, ni sauti ya Yesu. Ukisema sauti ya Roho Mtakatifu ndio sauti ya Mungu hiyo hiyo. Sasa unisikilize, kwa nini nazungumza juu ya nguvu ya sauti ya Mungu? Unisikilize mtu wa Mungu. Unaweza ukawa mtumishi, unaweza ukawa na upako, unaweza ukawa na nguvu za Mungu, lakini kuna aina ya mazingira unaweza kukutana nayo, saa hiyo nguvu za Mungu hazitakusaidia, upako ulio nao hautakusaidia. Unaweza ukawa na nguvu za Mungu kabisa, lakini kuna mazingira ukakutana nayo, saa hiyo nguvu za Mungu hazitakusaidia, wala upako ulio nao unaweza usikusaidie. Sasa unisikilize. Mtumishi wa Mungu Injinia alipokuwa anatufundisha hapa, wakati anatueleza mzigo wa maono ambao Mungu alikuwa amempa juu ya mkesha huu, na akatueleza juu ya msisitizo ambao Mungu alikuwa anampa kwa ajili ya kanisa, kwamba kanisa halina kiu tena na neno la kweli, neno la Mungu la kweli, wala halina kiu na Roho Mtakatifu, lina kiu na vitu vingine. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, wakati nasoma hizi habari, Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu mzigo juu ya sauti yake kuliko hata nguvu zake. Ameweka mzigo ndani yangu juu ya sauti yake. Na unisikilize, katika maandiko niliyokusomea tumeanza na maneno yanasema, naye alipoona hivyo aliondoka. Maana yake huyu Eliya kuna mahali alikuwepo, na mahali alipokuwepo alitumiwa mjumbe. Huyu mjumbe alikuwa ametoka kwa Yezebeli. Mjumbe alikuwa amebeba maagizo au maelekezo kutoka kwa Yezebeli. Akamwambia Eliya, kama vile alivyowaua manabii wa Baali, na yeye Yezebeli ametuma ujumbe kwamba miungu ya kwake itaifanya hivyo hivyo roho ya Eliya kama alivyofanya roho za manabii wa Baali. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe wa kifo, ujumbe wa kuuawa. Wakati Eliya anapokea ule ujumbe, ile sauti ya yule mjumbe ikamwingia ndani yake. Alipoona mazingira ya namna hiyo, Biblia inasema hivi, akaondoka na mtumishi wake, wakafika mpaka mahali panaitwa Beersheba, mji mmoja huo, lakini ni mji wa Yuda. Amen, amen. Alafu Biblia inasema akamwacha yule mtumishi wake, yani msaidizi wake, akamwacha pale, Nauliza hapo, uko wapi ule upako ambao hata baadaye baada ya kumtia mafuta Elisha, lakini Elisha kuna upako alikuwa anauona kwa Eliya, aliutamani. Sawa Eliya, umenitia mafuta, lakini ninajua wewe una vitu vya ziada. Sawa, unapoondoka niachie hivyo. Sasa swali najiuliza, huyu ndugu upako aliyokuwa nao uko wapi mpaka akajiombea kufa? Nguvu ya Mungu aliyokuwa anatembea nayo iko wapi? Usije ukafikiri ilikuwa imemwacha, alikuwa nayo. Usije ukafikiri upako ulikuwa umepungua, alikuwa nayo. Ukisoma sura ya 18, huyu ndio yule yule jasiri aliyesimama mpaka akawa anawacheka manabii wa Baali, anasema mwiteni Mungu wenu, labda amelala, mwiteni, mwiteni. Kakaa pembeni, jitu lenye uhakika na Mungu wake. Lakini mara hii anajiombea kufa. Unajua, mpaka nilikuwa najiuliza, hii sauti aliyotumiwa ilikuwa na nguvu kiasi. Maana yake ilinyong'onyesha roho yake, ikanyong'onyesha nafsi yake, ikanyong'onyesha kila kitu. Sasa angalia kilichomsaidia hapa. Wakati anajiombea kufa, akalala akajinyoosha, anasubiria Mungu aje aichukue roho. Mungu aje aichukue roho. Akiwa amejinyosha, anasikia sauti inamwambia, bwana mdogo, amka. Alafu sauti inamwambia, badala ya kumwambia nimekuja kuchukua roho, inamwambia amka ule, amka ule. Yaani wewe unaomba kufa, alafu sauti inakwambia wewe kijana, amka, amka ule. Unajua ile ya kwanza ilimwambia tu inuka ule, alafu akainuka, akaona kuna mkate, kuna gudulia, akala. Huwa anacheka sana hapa. Alipokula akanywa na maji, alafu akaendelea kulala tena, akajinyosha. Soma Biblia yako. Yaani kala alafu kajinyoosha tena. Anasubiria nini? Wazo la kufa halijaisha. Sijui unanielewa watu wa Mungu. Wazo la kufa halijaisha. Mara ya pili malaika, ile sauti inamwambia, na nasema mwalimu, hiyo sauti ilikuwa ya nani? Ni sauti ya Mungu kupitia malaika. Jina la Yesu libarikiwe. Wale wanaojifunza chaneli za sauti ya Roho Mtakatifu watagundua chaneli mojawapo ambayo Mungu anatumia kupitisha sauti yake ni njia ya malaika. Malaika hawawezi kuongea vya kwao, wanapewa ujumbe wa Mungu kuuleta kwa watu wa Mungu. Sasa unisikilize. Mara ya pili malaika anamwambia kijana amekula, amelala, anamwambia wewe kijana, inuka, inuka ule. Sasa mara ya pili hasemi tu inuka ule, anamwambia inuka ule, maana safari yako. Mmeiona ile sentensi, watu wa Mungu? Inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Yeye alijua amemaliza, eti yatosha Bwana. Wakati Mungu anaona safari ni kubwa. Unamwangalia jirani yako alivyokaa pozi, alafu unamshtua. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona nazitumia Bwana asifiwe sana, ili angalau usilale. Sasa unisikilize, anamwambia inuka ule, maana safari yako ni kubwa mno. Sasa unisikilize, mtu wa Mungu. Akainuka akala. Alipokula, Biblia inatuonyesha kile chakula kilikuwa na nguvu ya siku 40, usiku na mchana. Alipokula, unisikilize, alipokula, baada ya kula, si ameambiwa inuka kula, safari hii ni kubwa mno kwako. Alipokula hana habari na hii sauti iliyomwambia, bado ana habari na sauti ya kwanza. Yaani kala kapokea nguvu, ila anakumbuka nimeambiwa tauawa, Kwa nguvu ya chakula akaitumia wapi? Sio kwenye safari hii ambayo malaika alimwambia. Yeye akaanza safari zake. Safari za kwenda wapi? Kanyoosha mpaka mlima Horebu. Alafu anajuaga kwa sababu ule ni mlima wa Mungu, anajuaga na mapango yake. Elia alikuwa ni mtafiti sana, anajua na mapango. Kwa chakula kikamwelekeza, kafika kwenye pango, kakaa. So ulinipa chakula, sasa mimi naenda nacho pangoni, siendi kwenye safari hiyo uliyosema kubwa mno, naenda nacho pangoni. Kaenda na chakula mpaka pangoni. Kilichompeleka pangoni ni nini? Kumbuka wakati Mungu anamuuliza swali, bado ile sauti ya kwanza ya kuondoa roho yake ipo. Amefika pangoni, Biblia inasema, unisikilize, amefika pangoni akakaa. Wakati amekaa, Mungu anamfuatilia. Huwezi kula chakula cha Mungu alafu kakae nacho akuache nacho, haiwezekani. Haiwezekani, kwa sababu hata ukikifanyia kazi wewe ulikuwa unatakiwa kufa, alafu Mungu akakuletea chakula. Amekaa pangoni, Biblia inasema, Biblia inasema neno la Bwana likamjia kusema, unafanya nini hapa Elia? Angalia jibu lake Elia. Bwana, nasikia wivu, nasikia wivu. Siana njaa safari, haombi kufa, anasema nasikia wivu kwa sababu Israeli wote wanapiga magoti, wamepiga magoti kwa Baali, alafu mimi nimebakia, alafu hao watu wanatafuta roho yangu, roho yangu. Lile neno likamwambiaje? Utoke humo usimame mbele za Bwana. Sasa kasome Biblia yako uone tulipokuwa tunasoma hapa. Neno linamwambia atoke, toka usimame mlimani mbele za Bwana, na tazama Bwana atapita kwa upepo mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anamwambia toka, huyu jamaa hakutoka. Kafuatilia usikilize. Mungu anamwambia toka usimame mbele za Bwana, hakutoka. Alafu alipoambiwa toka, kwa kuwa hakutoka, Mungu akapita. Kwanza ukapita upepo mwingi. Upepo mwingi ulipopita ulikuwa unapasua mpaka miamba, lakini Mungu hakuwemo mle. Hakuwemo. Alafu hakuishia upepo tu, likaja tetemeko kubwa, Mungu hakuwemo. Ukaja moto, Mungu hakuwemo. Mpaka kukiwa na utulivu, kumekuwa kimya. Alafu ndipo anasikia sauti ya Mungu. Alafu Biblia inasema akajificha kwa mavazi yake. Unajua sauti ya Mungu ilipokuja ikamwambia swali lile lile, unafanya nini hapa Elia? Maanake bado hajatoka pango. Unafanya nini Elia? Akaendelea kujieleza. Hivi unaelewa hilo swali la unafanya nini hapa? Maanake ni kama Mungu anamwambia hivi, mimi sikukupa chakula na maji uje ujifiche pangoni. Nilikupa chakula nikijua safari yako ni kubwa mno. Kuna safari ambayo mimi nilikuwa nayo, nilitaka uende, lakini wewe umekuja kujificha hapa na haukufuata uende kule nilikotaka uende. Kwa sababu Elia hakujua anatakiwa kwenda wapi. Amekurupuka kwenye chakula mbio, hajui anakotakiwa kwenda, kwa sababu ile sauti imemwambia inuka ule, safari yako ni kubwa mno, lakini hakuambiwa safari ya kwenda wapi. Kwa hiyo amepata nguvu ya chakula, amepata upako, akaanza safari zake. Safari zake zinampeleka wapi? Hofu ya mauti bado anayo, akakimbilia kwenda kujificha kwenye pango, lakini Biblia inasema sauti ya Mungu haikumwacha, ikamfuata mpaka kwenye pango kumuuliza, unafanya nini hapa Elia? Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Unaona taabu anayopata Elia, upako nao, na angeweza kufa kama sauti ya Mungu isingekuja. Asingekufa kwa sababu tu Mungu ameamua kumuua, lakini angekufa kwa njaa ya porini. Sauti ya Mungu ilipokuja, ilikuja kumwondoa na kumpa maelekezo. Kwanza kushughulika na hali yake ya ndani, ile hofu aliyokuwa nayo.
Mnisikilize watu wa Mungu. Kuna sauti inawezekana ulikuwa nazo 2023 zinaongoza maisha yako, na nyingine zilikuwa zinakutia hofu. Wengine ulikuwa na sauti za magonjwa, umeshapima na kupima, wanakuambia una ugonjwa fulani, afu ile sauti inakaa inakuambia kwa ugonjwa huu wewe unaishi kwa matumaini. Na wengine ulikuwa na sauti za hali ya madeni uliyotembea nayo, kila ukiamka unawaza madeni yananisumbua. Nisikilize, sauti ya Mungu ikipata nguvu ndani yako ina suppress, inaondoa sauti zote, alafu yenyewe ina take control, inachukua udhibiti, inaanza kukuonyesha cha kufanya. Na unisikilize kwa muda ninaoenda kumalizia. Eliya, sauti ya Mungu isingekuja, asingeweza kujua anatakiwa kufanya nini. Kilichokuja kubadilisha mtazamo wa Eliya kujiua ni ile sauti ya Mungu ambayo ilimjia mara nne. Mara mbili imekuja kwa njia ya malaika, mara moja imekuja kwa njia ya neno, mara ya tatu Mungu mwenyewe anaongea katika hali ya utulivu. Kwa hiyo sauti ya Mungu ilikuja mara nne, ndiyo ikabadilisha mtazamo. Unisikilize mwalimu, unaongea nini? Umeingia 2024, namba zimebadilika. Kama fikra, mitazamo yako haijabadilika, bado hujaingia 2024. Kama mnanielewa, nipungie mkono namna hii. Na unaona nazungumza hivi kwa msisitizo kwa sababu kuingia 2024 bila badiliko halisi linaloendana na majira ulioingia, hujaingia. Kwa hiyo unamwona Eliya, ili badiliko litokee, aweze kwenda sawasawa na Mungu anavyotaka, ilibidi sauti ya Mungu imjilie mara nne. Mara mbili namuuliza unafanya nini hapa? Na mara ya nne baada ya kumuuliza unafanya nini hapa, ikampa na maelekezo alikopaswa kwenda.